Sawa.
Kwa maana wanaweza wale ambao wameshakata tiketi wakarudisha pindi zitakapokuwa tayari za robo fainali, zibadilishwe tiketi kwa tiketi physical, au pia kubadilisha kwenye mfumo kule kule kwamba mathalani kwenye hatua ya robo fainali Simba anaenda kukutana na Stellenbosch ya Afrika Kusini, then kwenye system ikawa acknowledged kwamba atakayekuwa na tiketi ambayo imeandikwa Simba versus Stellenbosch aweze kuingia, lakini pia tiketi iliyokuwa ina zile tunasema zile barcode za Simba versus Constantine pia mfumo uweze kumruhusu kuingia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini hiyo ilikuwa ni sehemu ya ushauri wa Undisputed George Jobo.
Mhm.
Binafsi yangu naamini Simba kama viongozi bado hiki walichokifanya ni sahihi sana.
Mhm.
CS Sfaxien wakati wanauza hizo tiketi 10,000 kwa mashabiki walikuwa tayari wanajua wana adhabu wanaitumikia, lakini walienda kuziuza kwa ajili ya kuchagiza mashabiki kuweza kusupport klabu yao.
Ndio.
Ni mfumo wao wa uendeshaji.
Support. Mm.
Simba hii adhabu imekuja wakati tayari wameshaanza kuuza tiketi, walikuwa wana taarifa za awali kabla.
Mm.
Light kama ingekuja adhabu kabla afu ndo tiketi zianze kuuzwa wakiwa wametanguliza ombi, tunaomba mtu support kwa ajili ya kufidia hii adhabu ya US dollar 40,000, nyie muwe sehemu ya support kwetu. Pengine mashabiki wangekuwa na moyo radhi kama wanavyochangia klabu yao kwenye mahali penginepo. Vile vile tukumbuke kwamba uendeshaji wa hivi vilabu ni vya aina tofauti. Simba Sports bado utegemezi wa pesa za wanachama kupitia kadi na nini sio hata 15% ya mapato ya klabu, haifiki hata 15%. Asilimia kubwa inabakia kwenye wadhamini pamoja na mfuko binafsi wa mfadhili Mohamed Mo Dewji ndio unaoendesha klabu. Kwa hiyo bado kulinganisha hali hizi baina ya vilabu hivi viwili Sfaxien na Simba haiwezi kusimama mahali pamoja moja kwa moja. Pia kwenye taarifa ya klabu ya Simba wamesema kwamba adhabu yetu imepunguzwa kutoka mechi mbili kuwa mechi moja.
Kwa
Kuna kitu lazima tuelewe kinaitwa suspended hukumu. Yaani hukumu unapewa adhabu ya mechi mbili, lakini kwa kuwa ni kosa la kwanza unapewa kutumikia adhabu ya mechi moja pasipo mashabiki. Moja inawekwa pending. Iwapo kukijitokeza dosari kama hiyo ama vurumai za aina yoyote, then ile adhabu yako ya mechi ya pili inaweza kurejeshwa.
Mm.
Kwa hiyo issue sio kwamba adhabu mbili ya mechi mbili imeondolewa mazima, no, ni suspended kwa muda kwa sababu ni kosa la kwanza. Kwa hiyo mnyama anaenda kutumikia adhabu mechi ya Jumapili akiwa mtegoni.
Akiwa mtegoni.
Mechi ya robo fainali na za kuanzia hapo kwenda mbele ni swala la tahadhari kubwa kwa mashabiki na viongozi na wasimamizi na walinzi wa uwanja kuhakikisha usalama unakuwepo. Vinginevyo hii adhabu ya mechi ya pili huko suspended inaweza ikarejeshwa mahali pake. Na ni kitu ambacho sio tu kinaathiri mashabiki wa Simba. Nimeona mshabiki mmoja hapo hajasema na klabu gani, anasema amefurahia kwamba mnyama anaenda kucheza bila mashabiki wake.
Bila mashabiki. Eh.
Hiki ni kitu chenye dosari kwa nchi nzima. Huu uwanja ni wa serikali ya Tanzania, ni uwanja wa Tanzania.
Mm. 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 Yaani angalau no, tunataka kodi tunakusanya kodi nini
Tunahitaji hizo kodi. Yes, haya mapato yanavyoingia yanamnufaisha kila mmoja kwa nafasi yake.
kila mmoja.
Lakini pia ikianza kutiliwa mashaka,
Kuna watu walitegemea siku hiyo kwamba watauza pale nje pale
Ndio.
Yes, wale
vitu
Athari ni kubwa.
wanaoingiza juisi na nini ndani ya uwanja
maanake vinginevyo itakuwa kama hakuna mechi inayochezwa, maanake patakuwa peupe pale nje, hakuna mtu anayekwenda, sio?
kabisa.